Hey, mambo vipi? Leo tutazungumza kuhusu kutafuta majibu ya changamoto unapokuwa kwenye ujenzi wa mfumo. Unajisikia vibaya unapogoogle mambo kwenye mtandao? Kama programmer unanielewa nikisema Stack Overflow. Lakini je, kugoogle kuna kufanya wewe kuwa programmer mbaya? Nitakueleza uzoefu wangu pamoja na programmers wengine mashuhuri kabisa ninaowafahamu ambao wameshare pia uzoefu wao katika hili. Nitakueleza kuna time unajaribu kugoogle na hutopata majibu, lakini kuna mtu unamjua ana uzoefu wa swala unalohangaika nalo, pengine wiki, siku kadhaa, mwezi. Ninakumbuka usemi wa Waswahili kwamba kuuliza sio ujinga. Hii ni Yesaya Software Podcast, episode namba 34. Naam, umekuwa wakati mwingine mzuri kabisa wewe kujiunga pamoja na mimi kwenye Yesaya Software Podcast. Na ninafurahi sana kwa sababu hii itakuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kurekodi video hii na episode hii kwa mwaka 2022. Na kama umekuwa ukinifuatilia kule kwenye Google au Apple Podcast, vile vile Spotify, na sasa ninapandisha toleo hili kwenye YouTube. Big shout out kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia katika maeneo hayo. Na leo basi tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukapata usaidizi wa mambo mbalimbali katika ujenzi wa mfumo. Na hapa ninazungumzia kutafuta majibu ya changamoto pale unapokutana nayo. Most of us unakuta tunatumia internet kwa maana ya Google kuweza kutafuta changamoto ambazo other developers across the globe wamepitia changamoto hiyo. So nilikuwa najaribu kutengeneza hapa theory kidogo kwamba inakuwaje kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo katika maisha yetu ya kawaida kabisa na tunahisi kwamba it's okay kufanya hivyo vitu. Ni leo kwamba huwezi kumshangaa mtu yoyote akija kukutembelea na baiskeli, na huwezi kumwambia kwamba alipaswa kutumia miguu kwa sababu ni kama ni culture ya binadamu kwamba lazima tutembee kwa miguu. No, kwa hiyo kuna baadhi ya tools ambazo zipo ambazo zinaweza kutusaidia kufanya kazi zetu za kawaida kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano kutumia sasa jembe, baiskeli au ndege na kadhalika kwa maana ya kuwezesha usafirishaji. Na hata sasa hata matumizi ya computer ni kifaa ambacho kinatusaidia kwenye computations mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. So matumizi ya vifaa, aidha ni mifumo, yote haya yamekuja ili kurahisisha utendaji kazi wetu. So na hivyo hivyo kwenye upande wa programming, kama mimi ni mjenzi wa mifumo, kutumia sasa hii Google kuuliza maswali ya baadhi ya vitu ambavyo ninaweza nikawa nina changamoto zake. I take it as a tool. Ni kama let's say daktari anavyokuwa anajaribu kupata usaidizi katika kitu ambacho anakuwa amekwama. Kwa hiyo unashangaa the same pia na sisi tunavyohangaika. Umefika mahali fulani then unataka kupata usaidizi. I think kutumia Google kutafuta taarifa ambayo unaitaka, it's something ambacho most developers wanafanya, kwa sababu I believe kwamba in a similar function, kama una library kubwa ya vitabu ambayo unaweza ukaenda kusoma vile vitabu kwenye mahali ambako umekwama, in the same way ndivyo tunavyofanya katika kutafuta kwenye Google. So hiyo ni kwa uchache tu, lakini nikiendelea kwenye hatua inayofuata, it's like kwamba je, ninahitaji sasa kukumbuka kila kitu so that I can be a good developer. Kwamba unajua kama people wanavyoangalia kwenye movie, unakuta mtu anakuwa anaandika tu mfululizo bila kuangalia chochote and they get what they want. In real world, sometimes unaandika, una pause, unazungumza, unapata kikombe cha kahawa, unaenda kutembea. It's not kwamba utakuwa umejifungia ndani siku nzima unaandika code. I'm not saying in that way kwamba wewe unakumbuka kila kitu.
So what I'm trying to say ni kwamba haina maana sasa kuchukua kila kitu ambacho kiko kwenye ubongo wangu na kuviweka vitu vya programming niwe nakumbuka muda wote. Na pia sometimes unakuta vitu ambavyo tunatakiwa kukumbuka ni vitu vidogo tu ambavyo unaweza ukakigoogle tu kwa mara moja kwenye internet, then off you go, then unaendelea. The basic idea hapa ni kwamba kuna baadhi ya concept, core concept, kama object oriented, MVC, na kama unaandika Android application kwenye Android Studio, concept kama MVVM, it's a must, na lazima tu utakuwa unakumbuka zile core functionality, lakini haimaanishi unaweza kukumbuka kila kitu from start to finish to build and publish your application. Here and there utakuta unahitaji kutafuta hayo material mengine, and that's something ambacho ninakushauri hata na wewe kwamba don't feel bad about that, kwa sababu ni kitu cha kawaida tu for so many developers ambao wamekuwa wamefanya. I'm following Jeffrey Way kwenye Laracast. Sometimes huwa anatuonesha namna ambavyo anaandika program zake when he try to hack some of the new concept ambazo anakuwa anajifunza. Kwa hiyo anaenda anapause, yani hivyo ndivyo ambavyo yani unaandika kidogo, unajaribu kuangalia wengine kwani wame implement vipi hichi kitu, then as time goes unashangaa umeweza kuweka kitu kizuri kabisa ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo nahisi kwamba kutumia Google in a good way haimaanishi kwamba wewe utakuwa ni developer mbaya. The challenge comes pale ambapo kila kitu unachojaribu kufanya unakuwa una kigoogle. You don't know even the direction, and some of us unakuta huja review hata ile code ambayo umeicopy na kuipaste kwenda kwenye code yako. Na best practices kwa developers wengi ambao nimewasikia, pia namsikiliza Philip kule kwenye YouTube, yeye ni Android developer. Most of the time akizungumzia hili swala anasema kwamba ni vizuri sasa unapoona solution au ya ile changamoto yako usi copy and paste. The good option ni kuandika sasa mwenyewe. That's why inakuwa ina stick kwenye kichwa chako zaidi kuliko ku copy and paste na kuihamishia kwenye kodi zako. And sometimes unakuwa hujafanya a deep analysis, inafanya nini ile kodi. Sometimes kwa hiyo unaweza ukaweka labda baadaye inaweza kuletea changamoto. I highly encourage you to do that, kuhakikisha kwamba una type mwenyewe a certain code ambazo unakuwa umezipata elsewhere na kuincorporate kwenye application yako.